Naitwa Nurati Omari, nimetokea huku chini. Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyonifanyia kwangu.
Ndio.
La kwanza ni kwa mume wangu na la pili kwangu mimi mwenyewe.
Amina.
Namshukuru Mungu, ilikuwa ni mwezi wa pili tarehe 13 siku ya Jumapili.
Ndio.
Baba Nabii alitabiri aliyezaliwa tarehe 26 mwezi wa pili.
Ndio.
Mimi nilikuja kwa niaba ya mume wangu. Akaniambia kuna jambo linafanyika kwa mume wako. Nikasema amina. Unataka nikuombee? Ndio. Alipomwombea mume wangu, yani kwa niaba ya mume wangu, akaniambia na mimi naona mama, yani umebeba mama. Nikaitikia amina.
Amen.
Akaniambia nataka nigeuze awe ndevu. Nikasema amina.
Hapo kidogo hatujaelewa. Umebeba mama, nataka geuze awe ndevu. Ulikuwa umebeba mgongoni au ilikuwaje ili watazamaji wapate kuelewa?
Amina. Amina, nilikuwa mjamzito.
Aha.
Ndio.
Kwa hiyo nabii aliona kitu kilichomo ndani yake na jinsia aliona kabla hata hujajifungua.
Amina. Amina.
Ehe.
Aliponiambia umebeba mama unataka kugeuza, nikasema ndio. Akaniombea, akaniambia naona ndevu saa hizi. Nikasema amina. Aliponiombea nikawa nimerudi nyumbani.
Ndio. Amen.
Ilipofika tarehe ngapi? Tarehe 24 ndio ilikuwa tarehe yangu ya kujifungua. Tarehe ile nilipitiliza. Nilipopitiliza, ilipofika siku ya Jumapili nikaja kwa mama nabii. Nikamwambia mama, naomba nabii na mimi naomba niombee.
Ndio.
Tarehe yangu ile niliyopangiwa nimepitiliza. Akaniambia umepitiliza? Nikasema ndio. Kiukweli mama aliniombea kwa upendo. Ilipofika siku ya Jumamosi, kiukweli nilitoka na uchungu toka nyumbani mpaka Peramiho. Nilipanda gari ya abiria, sikuona maumivu yoyote yale. Nilipofika mida ya saa 1 Peramiho, ilikuwa saa 1 na madakika yake, nikapelekwa theater.
Ndio.
Tangia nimeambiwa panda hapo kitandani, hamna nesi aliyoshughulika na mimi. Ila muda nataka kuja kushughulikia nesi, chupa ikawa imepasuka, akatoka mtoto mida ya saa 2:30. Nikakaa sana hospitali.
Tunataka tuelewe sasa, baada ya unabii tumbo lile, baada ya kutabiria juu ya tumbo lako na mtoto aliyomo tumboni, sasa mtoto ametokea, imekuwaje?
Namshukuru Mungu nimejifungua mtoto wa kiume.
We mama, hapo kwa kweli hata sisi tumechanganyikiwa, kwa sababu wanayepima mtoto kama wa kike ni wa kiume ni watu wenye ultrasound sijui nini. Sasa mtoto ambaye yuko ndani ya tumbo, alafu nabii anamuona na jinsia, alafu jinsia anayoiona unasema ilikuwa ya kike, alafu baadaye anasema anataka kuibadilisha kutoka kwenye jinsia ya kike kuwa jinsia ya kiume. Yaani process hizo zote zinafanyika wakati wewe bado una tumbo la miezi mingapi?
Nilikuwa mimba miezi 8.
Miezi 8. Sasa tunaomba kamera tuonyeshe mtoto tupate kumuona huyo mtoto ambaye wanamsemea ilibidi awe wa kike, Mungu kambadilisha, sasa kapata dume la kiume. Safi kabisa.
Naitwa Sara Mwamba, natoka Msamala Oysterbay.
Unatoka Msamala Oysterbay.
Amina.
Ehe, kwenye madhabahu hii unataka utuambie juu ya mambo gani ambayo unataka uyashuhudie hapa?
Napenda kumshuhudia Mungu wa madhabahu hii kwa jambo kubwa ambalo amelifanya wiki hii kwa ajili ya mwanangu Ibrahimu.
Ndiyo. Amen.
Ibrahimu ni mwanafunzi wa darasa la 7, anasoma Msamala.
Ndiyo. Ndiyo.
Ilikuwa siku ya Jumatatu nililetewa taarifa na mwanafunzi mwenzake. Akaniambia, mama, Ibrahimu leo hajafika shuleni.
Ndiyo.
Kipindi ananiletea taarifa hiyo, Ibrahimu nilimtuma dukani.
Amen.
Wakati anarudi, anaingia tu geti la kwanza la uwani. Nikaanza kumdaka kwa maneno makali, kumuuliza na kumkaribia, kwa nini leo hujahudhuria darasani?
Ndiyo.
Mtoto akapiga magoti chini, akasema, mama nisamehe, mimi siko kawaida unavyoniona. Yaani saa hizi mimi ni mtu mwingine. Kwa nini unaniambia hivyo? Sikutaka kumsubiri ajibu, nikampiga kibao cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Nikamwambia mimi nitakukataa saa Hizi. Mtoto akapiga magoti chini akiniomba msamaha kwa huzuni kubwa sana. Sikuelewa anamaanisha nini.
Ndio.
Baadaye nikamuinua. Tukawa tumeangaliana uso kwa uso. Akaniambia, mama, usinione hivi. Sifanyi haya kwa makusudi. Mimi natembea sana, naenda umbali mrefu. Nikamwambia, unasemaje? Mama, mimi natembea. Siyafanyi haya kwa kupenda. Hata mimi mwenyewe najishangaa nikoje wakati huu. Nikasikia maumivu sana moyoni. Nikamwambia twende ndani. Wakati mimi napambana naye huku uani, baba yake amesogea, anatoka ndani anaelekea kaoge, tumekutana kwenye korido. Anasikia mimi jinsi ninavyoongea na mtoto. Basi tukawa tumemwita kaka yake. Tukamwambia njoo msikilize mdogo wako. Tukamhoji, akaendelea kusema, mama, kwa kweli ninateseka. Huwezi jua changamoto ninazokutana nazo. Mimi sina amani kabisa. Sina amani darasani. Sina amani ninavyoishi hapa. Akili nyingine kanituma. Nani nitume message kwa baba.
Ndio.
Nikawa nimemtumia message baba.
Baba.
Baba Nabii.
Ndio. Nabii Jacob Mwamba.
Amina.
Ndio.
Nikamwambia baba, mimi fulani, mke wa mtu fulani.
Amen. Ndio.
Nina tatizo mwanangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia mtoto alikuwa hajisikii, hana amani ya kukaa shuleni Kwa hiyo anatoka nyumbani haujui anakoelekea.
kabisa. Sijui anakoelekea, mimi najua tu anaoga, anajiandaa vizuri, anawahi kuamka saa 11. Ananyosha nguo zake, ana brush kiatu chake safi, anabeba begi lake anaondoka.
Na wakati huo alishakwambia kwamba ni mtu ambaye hana amani.
Alishaniambia.
Haelewi ni nini.
Ndio.
Tuambie baada.
Hiyo siku nikamwambia Ibrahim, naomba nikusindikize nikupeleke shuleni.
Amen.
Akaja chumbani kwangu ananiambia, akainama hivi kwa huzuni kubwa. Akasema, mama, mpaka nipeleke, uniamini? Nikamwambia nakuamini. Basi napo nikatoka pale, nilikuwa tu nimejifunika vitenge. Nikaenda toilet mara moja, nikasema nivae gauni nitoke na mtoto.
Amen.
Naporudi ameshabeba begi ameondoka. Sasa nikawa nafuatilia alama za viatu alimopita. Maana siku ile ilikuwa imenyesha mvua. Nikawa nanyata nanyata, napofika getini pale, geti la kutokea nje kabisa. Alama za viatu zimefika tu getini. Halafu akafungua geti akatoka nje. Akarudi tena akazunguka jengo la nyumba yetu yote, akazunguka kama mara mbili. Ndipo kafungua geti akatoka. Nikafuatilia zile dama, akuelekea upande wa shuleni, alielekea upande wa Msamala huko stendi ya malori.
Amen.
Nikajisikia vibaya, nikarudi ndani. Nikamwambia ndugu zangu, jamani, na wasiwasi huyu jamaa hajaenda shule. Basi nilipochukua hatua kumtumia message baba Nabii, nikaondoka, sikuwa na amani ya kushinda nyumbani.
Ndio.
Nikawa nimepanda daladala nikaenda sehemu ambapo nafanya shughuli zangu. Nikakaa kule mpaka saa 1. Basi nilipomtumia baba Nabii ujumbe ule, alipomaliza shughuli zake akaufanyia kazi. Ile saa 1 nikiwa kwa jeshi nasubiri daladala kurudi nyumbani. Message kaingia. Akaniambia, mwanangu, nimeomba ninaona ushuhuda.
Amen.
Hiyo Jumanne sasa.
Jumanne sasa.
Tukaamka asubuhi Jumatano. Mwambia kaka jiandae uende shule. Mtoto anakataa, sema siendi. Uende shule kwa nini? Naomba nikupeleke. Akasema sitaki. Basi mimi nilivyokaa ile Jumatano tukaendelea kubaki naye tu nyumbani. Nikasema ngoja niende shuleni. Napo mwalimu mkuu hakuwepo. Sasa ile Jumatano usiku tukawa tumekula chakula cha usiku, babake akawa ametuita wote, mimi, yeye na kaka yake. Tukiwa pale sebuleni, babake akaanza kulalamika, maana babake ni mgonjwa. Akamwambia, mwanangu, yote unayofanya pamoja na hali yangu hii, lakini napambana kwa ajili yako. Kila kitu unachokihitaji nakupatia, lakini wewe mwelekeo wako sio mzuri, utanifanya mimi hali yangu izidi kusonga mbele, nisijiwe zaidi. Basi mtoto akawa amenyamaza kimya, ikamrudia ile hali ambayo namuonaga anabadilika, akabadilika ile sura, akanyamaza kimya, akalopoka neno ambalo sikulitegemea, neno ambalo liliniumiza sana na nilichanganyikiwa sana. Akasema, mama na baba nakaa.
Hii hali mnayoiona sio hali ya kawaida na wala sio tabia yangu. Nimekuwa hii hali toka mwaka jana mwezi wa 3. Mnajua mimi nishawahi kubebwa kwenye gari wakati naenda shuleni Dipo, kipindi hicho alikuwa anasomea Dipo. Akasema nikiwa naenda shuleni nilipigwa na gari mbele, ile gari wakanibeba wakanitupia kwenye gari, wakanifunga kitambaa cheusi, nikapelekwa sehemu ambayo sijui. Nilipofika kule sikujua naenda wapi. Iliponirudia fahamu nimejikuta niko chini ya mti. Toka mwaka jana mwezi wa 3 mimi nimekuwa sieleweki shuleni wala situlizani shuleni.
Ndio.
Na mimi nilikirudisha kumbukumbu, hiyo hali ilimwanza kipindi hicho.
Ndio.
Mara nyingi alikuwa hahudhurii shuleni, mimi nilikuwa sijui.
Kwa hiyo alikuwa kama ametekwa hivi.
Ni kama ametekwa.
Ndio. Amen.
Akasema mnavyoniona mimi ninavyoongea leo, mimi nilikuwa naenda mbali sana, nazunguka Makinginda yote mpaka soko jipya Bomba Mbili. Anasema nimewahi kupanda hata gari kwenda nyumbani na mabengo kule. Nimewahi kupanda gari kwenda kuelekea njia ya mashambani kwetu Mjangipole.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anapiga ruti nyingi bila nyinyi wazazi kujua.
Anapiga ruti nyingi Tulikuwa tujui.
Ndio, ni mtoto mdogo lakini ana uwezo wa kwenda sehemu mbalimbali. Lakini hayo yote alikuwa anafunguka yeye mwenyewe.
Nikamuuliza ulikuwa unaenda na pesa gani? Anasema zile zile ambazo alinipatia baba za matumizi madogo madogo. Kwa bahati nzuri huyu mtoto amekuwa ni ukimpatia pesa anatunza sana pesa zake.
Amen.
Atumie ovyo ovyo. Basi kwa kweli tulichanganyikiwa kama wazazi kusikia taarifa hii.
Amen.
Muda huo sasa kaka yake alipokuwa anasikia taarifa za mdogo wake akamwambia baba, hata mimi nilipokuwa nasoma, kwa sababu nilikuwa tu nasoma sekondari, nilikuwa ni mtu mkubwa, lakini changamoto anazozisimulia mdogo wangu ndizo mimi nilizokuwa napitia. Lakini nilikuwa nikikwambia baba, ulikuwa uamini kitu kama hicho, sisi tunapitia shida. Changamoto nilizopitia toka mtoto wangu wa kwanza, huyu ndo mtoto wangu wa mwisho. Nimepata changamoto kubwa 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 zaidi ya hizo. Matukio mengi ya kutisha. Watoto wanapofikia hatua zile madarasa ya mafanikio huwa wanapata changamoto. Baada ya maombi ya Baba Nabii Mwamba, mtoto alifunguka kujieleza.
Ndio. Amen.
Mimi nilichukuliwa kwenye gari.
Amina, amina.
Nikamuuliza, unaniambia kweli? Hicho kitu hata ukifika madhabahuni kwa baba, maana baba ndio aliokuokoa wewe.
Amen.
Madhabahu ile ya Nabii Mwamba ndio imekuokoa wewe. Je, ukifika madhabahuni una ujasiri wa kusema hivyo? Akasema ndio. Sikumwamini bado.
Ndio.
Nikaendelea kumuuliza mpaka siku ya 3 mpaka siku ya 4. Hajawahi kuniongopea neno kubwa kama hilo.
Kwa hiyo kumbe baada ya kuombewa ndipo akafunguka akili sasa.
Ndipo kwa sababu
Akaanza kueleza yale mambo ambayo alikuwa anayaona sirini.
Amen.
Huyu ndio Ibrahim sasa ambaye mama alikuwa anasimulia mateso ambayo amekutana naye, na ni mtu ambaye kwa kweli kuna vitu vilikuwa vinafanyika kumbe sio yeye. Hebu tuambie kaka hapo, jina lako nani na unatoka wapi?
Amen.
Jina lako nani?
Ibrahimu naitwa.
Ibrahimu. Huyu aliyekuwa anaongea hapa ni nani?
Huyu mamangu.
Ndio. Ni mama yako mzazi.
Ndio.
Unasoma darasa ngapi Ibrahimu?
Nasoma darasa la 7.
Darasa 7. Mama
Yaani kwa kweli mimi mwenyewe ninapokuwa hali yangu yaani huwaga inatokea hali kama hiyo.
Ndio.
Huwa najikuta sipendi kwenda shule. Wala huwa muda mwingine huwa najikuta yani kama kuna kitu fulani, wala muda mwingine huwa nazunguka, mara nikifika sehemu huwa nakaa afu nafikiria mwenyewe sasa kwa nini nimefanya hivi? Baada nitoke kurudi yani najikuta yani naanza kurudi nyumbani hapo na kichwa kinaniuma sana, mishipa ya kichwa inavuta. Ni kama pia walivyosema mama ambavyo ndio vilivyotokea.
Ndio.
Ambapo nilikuwa naenda shule nikabebwa kwenye gari, nikafungua kitambaa nikaenda kutupwa sehemu ambayo hata mwenyewe sijui.
Baada ya yale maombi ambayo mama alimuomba Nabii Mwamba aweze kukuombea, nini ambacho unaona kuna mabadiliko ndani ya mateso ya miezi hii yote toka mwaka jana mwezi wa 3?
Mabadiliko hapo, mabadiliko makubwa tu, yaani na kama hivyo, nikajikuta yani nimefunguka ni kuongea kila kitu ambapo nilikuwa hata siwezi. Na kwa saizi huwa najikuta Ile hali yote imeshanitoka, muda kwenda shule.
Sasa unataka kutuambia nini sisi walezi ambao wa watoto wanateseka kama hivi juu ya hii madhabahu ambayo imekwenda kufungua juu ya mtoto wako? Unataka kutuambia nini?
Kwa kweli akina mama wenzangu na akina baba pia. Mimi nilikuwa tu yani namsikiliza mtoto afu nakupuzia. Na tulimwita huyu mtoto tukasema kwa zile tabia za mwanzo baada ya hilo tukio. Tukasema wewe una makundi.
Ndio.
Lakini kwa uzoefu wa huyu mtoto anaga makundi.
Ndio.
Hata dada yake ambaye namwacha pale nyumbani anasema, shangazi, huyu kakaangu anaga makundi.
Amina.
Lakini tulimshushia lawama kubwa, wewe sasa hivi umeanza makundi. Kumbe huko nje mtoto ana changamoto kubwa kama hiyo.
Amina.
Kwa kweli wazazi wenzangu, hatua ya kwanza kuchukua ni kumpa nafasi mtoto ya kumsikiliza.
Amen.
Kitu cha mwisho napenda kuishukuru madhabahu hii.
Amen.
Hii madhabahu imenipa ujasiri sana kusimama, kupambana na hayo yote.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Changamoto sio hii tu.
Ndio.
Ni